Mkasa wa mkesha wa kuamkia Jumamosi umewaachia wengi cheche na chachu za majonzi, hasa familia za waliopoteza wapendwa wao. Katika hospitali ya Kenyatta ninapatana na jamaa hawa waliokuja kumtembelea Douglas Ochuodho Ondari mwenye umri wa miaka 27 ambaye alinusurika mkasa huo. Njiani walisimamishwa kama mara mbili na watu wapatao 30 waliojifanya kuwa polisi wanaodaiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab. Wakielekeza basi lao upande wa Somalia, lakini hawakuweza kuendelea na safari, manake basi hilo lilikwama kwenye matope.
Chenye kitu tustua sisi askari walikuwa wamefunga walikuwa wameacha tu macho peke yake, walikuwa wamefunga hizo vitambaa zao, wakawa wameacha macho peke yake nje. Bibi yangu ndiye alikuwa wa kwanza. Kwa hiyo group vile tulikuwa tumelala kwa laini, wakaanza kumchapa, wa kwanza akamchapa risasi ya kichwa akisema warapakare kwa lugha Mungu ni mwema. Wakichapa risasi wanasema Mungu ni mkuu kwa yule ya Kisomalia hiyo. Huyu mwenzangu alipochapwa kichwa chake chenye kilipasuka kikacha kikanifunika. Sasa yule anaendelea kuongea na yule mwingine akafikiria na mimi amesha nifanya nini? Amesha nichapa risasi. Akanipita akachapa daktari mwenye alikuwa sasa mbele yangu.
Ochuodho akikusimulia yaliyojiri, utadhani ni yale yanayotizamwa katika filamu, lakini amini usiamini, alipatana nayo ana kwa ana. Haamini kuwa alimpoteza mkewe Millicent Gesare aliyekuwa na umri wa miaka 29. Wote walikuwa walimu huko Mandera na walikuwa wamekaa huko kwa muda wa miaka 3.
Ulisikia vipi ama ulihisi vipi wakati uliona kwamba mke wako anafyatuliwa risasi?
Mimi mwenyewe nilikuwa nataka niamke nikaenda kule, lakini huyu askari akaniambia usiamke, ukiamka watakuwa wamekuchapa risasi, sababu walikuwa wengi, si mmoja.
Kando naye kunao pia walionusurika shambulizi hilo.
Wakauliza driver, na huyu mwenye anatoka kijiko ni nani? Driver akamwambia huyu ni driver, huyu ni makanika yangu. Wakatuambia fungeni mlango. Tukakaa hapo mpaka saa 12 ndio tukatoka tukitafuta njia.
Mimi nilikuwa nimelala karibu na kichaka, na hicho kichaka nikaona hiyo ulikuwa nafasi nzuri ya kuponyoka. Nikatembea chini kama jinsi afanyavyo nyoka na nikapotelea kwa msitu.
Ni tukio ambalo liliatua nyoyo za Wakenya wengi, wakisalia tu na maswali yale yale kuhusu usalama ambayo labda sasa yanahitaji majibu mapya. Victor Wetende, Citizen Wikendi.